Au kiungo bora.
Okay. Bwana Yanga amebakiza kama alama sio nne basi tatu hivi kutangaza ubingwa. Unamwona Yanga akitangaza ubingwa akiwa sebleni au unamwona Yanga akitangaza ubingwa akiwa uwanjani? Kwa sababu
Kwanza mimi ningekuwa ndo rais wa Yanga sasa hivi tushafanya paredi. Hey.
Mapema.
Ah, wewe ukiona mchele mwingi sambaza ndizi tu. Si una uhakika hamna atakayekosa kula.
Kilichomkuta bwana Yanga kule Kagera ndo kinachoenda Simba na kifuata hicho hicho. Tumemwona amepanda pipa hapa, amemfuata Kagera Sugar.
Yanga kule salipata sare.
Sare.
Hamna, watu wamejipanga. Mnajua nyinyi, ngoja nikwambie kitu. Nyinyi mnaona kama timu nyingi dhaifu, hapana. Watu wanashindwa sehemu ndogo tu kwenye uzoefu pia na ukubwa wa mtaji, ushanielewa? Umo, yani tunacheza umo na pia kuna mangamngamu yale ya kimpira. Lakini mimi nikwambie kweli, mpira wetu kama ungekuwa unachezwa bila KY au Super Glue nini kilainishi. Mpira hii KY toa hii sio nzuri. Mpira wetu ungekuwa unachezwa bila kilainishi. Ah, this time tungekuwa tunazungumza sengine Yanga anakimbizia ubingwa, Azam yuko pale juu, Simba yuko chini huko anaomba Mungu.
Yaani Yanga anakimbizia ubingwa, Azam yuko juu.
Azam yuko juu pale.
Yaani unataka unitofautishie hapo kati ya kukimbiza ubingwa na kuwa juu.
Kuna anakimbiza tofauti yake labda pointi moja mbili. Umeelewa? Mpira wetu sisi vilainishi vingi, hiyo nao changamoto. Unaona, na vilainishi vyenyewe havifanywi na viongozi. Mashabiki wako wengi sana wa hizi timu mbili. Na wengi wana uwezo wa kifedha, wanafanya wanayoyaweza.
Bwana, swali la kizushi tumalize. Kutokana na maneno ya Prince Dube aliyosema kwamba viongozi wa Azam kuna upande timu ikifungwa wanashangilia, timu ikifungwa kuna wengine wanasikitika. Kwa mchezo wa jana unaamini hilo kwa mchezo wa juzi unaamini hilo lilitokea kwa viongozi wa Azam?
Kwa
Kwamba Azam silifungwa? Unaamini kwamba kuna viongozi, kulikuwa na mpasuko wa viongozi kushangilia na viongozi kulalamika?
Hizo nadharia za kuchafua mpira bana. Azam wale ni viongozi wa Azam FC, tuwaheshimu kwenye majukumu yao. Ushanielewa vizuri. Mimi leo hii mimi ni kiushabiki wa mpira ni Young Africans. Ikitokea mimi nimefanya kazi KMC, am KMC. Haya mambo mengine yanatokea, tunasema ni maneno baada ya shida. Ushanielewa vizuri. Tuwaheshimu Popat kiongozi wa Azam FC, haijalishi alikuwa nani huko nyuma. Nasoro Idrisa kiongozi wa Azam FC, haijalishi alikuwa nani. Mimi nimekwambia we must respect the football. Mpira unachezwa kwenye pitch. Pale tunaweza kucalculate kila kitu kwa kuona. Hesabu zetu zinatokea pale kwenye kuona. Tusiamini sijui eti leo hii Yanga kafungwa, sijui fulani kafungisha. Hivi na hivi. Ina maana nyinyi ndo mna haki ya kushinda kila siku. Sijanaelewa vizuri. Basi ingekuwa basi TFF wakianza ligi wanasema tu jamani, katika msawazo wa msimu huu Yanga bingwa, Simba nafasi ya pili, mechi zisichezwe. Umeelewa? Mnaingia pale nyie 11 na wenzenu 11, means of what? Muende mpambane. Umeelewa? Sasa tena ikitokea Azam ameshindwa, viongozi wanashabiki sehemu nyingine. Mimi naamini ni maneno ya kushindwa tu. Alafu mimi sio shabiki wa wachezaji wanaoongea ongea ovyo.
Okay. Bwana,
Ndio maana hata Mayele nilimuona kama mwimba taarabu. Yaani mimi unatakiwa ucheze, usicheze kwenye Instagram, cheza mpira pale, sisi tutapost.